Konde kwenye mambo ya love ni mzoefu, shaumizwa sana, kwa hiyo anajua kabisa huyu mtu bwana, huyu amekuja kuniigizia au huyu kanipenda, umeelewa? Kwa hiyo mimi na uhakika ile couple kabla sisi inaweza kuwa kabla sisi kuiona mtandaoni, basi washachunguzana sana kitambo sana.
So hata mitandaoni kuonekana hivi, huenda ameshamaliza miaka mingi.
Ya unakuta yani washakutanaga kitambo. Unajua bwana, sisi wanaume unaweza kunikuta bwana, mimi niko na Kajala au niko na nani, umeelewa? Kumbe pembeni pia nje lazima niwe na, umeona, lazima niguseguse pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbido ni karibu kwenye exclusive interview tukiwa tunapiga story na Tajiri Chui, my brother, mzee wa kushine 24/7.
Yes, HB.
Mambo yanaenda.
Inakuaje baba?
Kaka, kila siku zinavyozidi kwenda naona una change, unakuwa I say ndugu yangu.
Bwana Mungu anajalia. Unajua kama nilivyosema mwaka jana kwamba mwaka ujao nili promise kabisa mwaka ujao itakuwa ni fujo fujo, Tajiri Chui kila kona. Kwa ndo fujo zenye kama hizo.
Mimi nikipiga exclusive interview na wasanii wakivaa hivi cheni hivi ni pale wanapoenda kushoot, ila wewe kila sehemu
Mimi bwana, hata nikiwa nyumbani naenda sehemu labda na yani popote pale ukiniona nimeshine tu. Unajua uwezo ukashine kama tuseme labda kama una maokoto, lazima uwe na maokoto ndio uweze kushine.
ama wakuta wanahusika.
Bana hapa yamejaa.
By the way, sikuwahi kukuuliza, sikuwahi kumuona shemeji hata siku moja. Hebu tuembee kidogo, shemeji yupo?
Bwana, mimi naweza kusema una mashemeji zako wengi.
Kaka, sio shemeji.
Una mashemeji zako wengi sana.
Kwa hiyo wote unawapa nafasi.
Kwa sababu nikisema una shemeji yako mmoja, kama unavyojua watoto wa kike wakisikia mtu yoyote hapa mjini ambaye ana maokoto na mpunga na pesa, lazima amfuate DM. Mimi kama mimi hapa nina DM za watoto wa kike kibao wengi sana. Alafu isitoshe pia wengine ni wake za watu, wa chumba za watu, wapenzi wa watu. Sasa mimi sio mtu wa sifa sana. Sipendi kuwagombanisha. Huwaga na chat nao fresh bwana, chochote kile na hapa bwana.
Ulinzi kila sehemu ndugu yangu. Hebu niambie kwanza, kwa nini mabodi kila sehemu? Hapa naona wanne mbele ya kamera yuko huyo jamaa.
Wanasema ukiachana na hapa ipo basi lazima na mbavu kidogo iwepo. Kwa sababu gani? Unajua sisi muda wote unapotuona sehemu yoyote ukiniona mimi manake umeona hela. Umeona hela kwa sababu popote pale ninapotembelea mimi huwaga na hela popote pale, vibunda lazima viwepo. Lazima vihusike.
Bwana Chui, by the way, umetazama leo mitandaoni mambo yanavyoendelea?
Ya, nimeangalia.
Kuna posti ambayo Poshyqueen ameiweka, akamweka Konde akamwita Adam. By the way, ile couple unaionaje? Wanaendana ama ni mauzauza mitandaoni?
By the way naweza kusema unajua Konde bwana ni mtu ambaye ameanza kuumizwa muda mrefu sana. Kwa hiyo siwezi kusema labda Konde kwamba labda ni mtu ambaye hayuko makini sana kwenye mambo ya love. Naamini kabisa 100% kwamba Konde kwenye mambo ya love ni mzoefu, shaumizwa sana, kwa hiyo anajua kabisa huyu mtu bwana, huyu amekuja kuniigizia au huyu kanipenda, umeelewa? Kwa hiyo mimi na uhakika ile couple kabla sisi inaweza kuwa kabla sisi kuiona mtandaoni, basi washachunguzana sana kitambo sana.
So hata mitandaoni kuonekana hivi, huenda ameshamaliza miaka mingi.
Ya unakuta yani washakutanaga kitambo. Unajua bwana, sisi wanaume unaweza kunikuta bwana, mimi niko na Kajala au niko na nani, umeelewa? Kumbe pembeni pia nje lazima niwe na, umeona, lazima niguseguse pia.
Kuna watu Chui wanasema Konde kumchukua Poshyqueen amefanya makosa makubwa kwa sababu alikuwa ni mke wa DJ wake. Of course wewe una DJ wako, una watu ambao wamekuzunguka. Hii unalizungumziaje?
Naweza kusema kitu kimoja. Unajua watu huwa hawaelewi. Unajua hata mimi mwenyewe na watu ambao wanafanya nao kazi, tunaishi wote, umeona? Lakini sasa kinachotokeaga unapokuwa na mwanamke, unapokuwa na mke yote, yani mfanyakazi yote ambao kama unajua kabisa bwana mimi na mke, lazima umpe mipaka. Umeelewa bwana, kwenye mambo ya sanaa usiingilie. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa alichofeli nani huyu DJ7, huenda mke wake hakumpa mipaka. Na kama yeye unajua DJ7 najua kabisa yule pale kwenye mambo ya sanaa sio mgeni. Anajua kabisa kwamba watoto wa kike wanashoboka na watu gani, umeelewa? Kwa hiyo hapo hatuwezi kusema labda Harmonize ana shida Au anakosa hapa, na mimi siwezi kudoubt kama hivyo. Lakini ninachoamini tu mwenye kosa pale ni mtoto wa kike. Kama wanasameana basi wasameane tu, umeelewa? Yeah, haya mambo yanatokea.
Kwa hiyo hawezi kuumizwa na yule dada.
Harmonize kwa kweli kama nilivyosema 100% naamini shaumizwa sana yule. Kwa hiyo huenda hatuwezi jua. Unajua kama unavyojua Makonde bana, hata alivyokuwa kipindi fulani hivi tulianza kusikia ndondondo mara anatoka na nani Hamisa Mobetto, mara nani Rushaina sijui. Kwa yule huwaga anaanza nao chini chini kabla watu hawajajua watu wa mtandaoni. Umeelewa? Kwa sasa huenda sisi tulichelewa kujua watu wa mtandaoni ni watu ambao wamezoeana toka kitambo kile. Umeona, huenda hata vile alivyokuwa na Kajala kule alikuwa anapita pembeni kule. Kwa hiyo sina uhakika kwamba atakuja kuumizwa.
Nimecheka ulivyoniambia alikuwa anapita kule pembeni. Ehe, kwa hiyo
Hiyo unajua sisi wanaume bwana, hiyo hatuwezi kuridhika na kitu kimoja hata kama unafanywa kitu gani yani, sawa? Hivyo tutajitoa akili kwa sababu sisi unajua mapenzi. Bwana, mimi nakupenda wewe tu, upo peke yako, lakini
chini chini kuna mambo.
hakunaga mwanaume namna hiyo.
Okay, sawa. Kwa unavyoona, of course kuna hili swala ambalo sababu Konde of course unamfahamu kama ulivyo. Mimi natamani ufahamu hili swala ambalo watu wengi wanalihoji sana. Watu wanauliza ni nani alaumiwe kati ya wale. Kuna ambao wanamlaumu Konde Boy kwa kuchukua dem ama mke ama mpenzi wa DJ wake. Kuna ambao wanamlaumu DJ7 mwenyewe, kuna ambao wanamlaumu Poshyqueen. Kwako nani alaumiwe kwenye hilo?
Unajua wanawake siku zote ndo wanatakiwa walaumiwe kwa sababu gani? Unajua hawajui wanachokifanya. Kuna watu ambao wametoka nao, mfano kama umeona wewe, tuseme yani tutolee example labda wewe unafanya kazi kwangu, si ndio? Alafu mimi nije mke wako aje anipende mimi. Chelewa. Anajua kabisa wao wasanii, sisi wasanii bwana waka dudumu na wanawake. Sisi tunapita tu. Kwa sasa unakuta wewe mwanamke wako wewe umetoka mbali toka miaka 2000 ya mababu kule, umeelewa? Mko naye mko vizuri. Alafu mimi anataka tu apite na mimi. Basi hawaelewagi hilo kwamba sometime wanaharibiwa.
Kwa hiyo changamoto ni wanawake.
Changamoto ni wanawake. Kwa hiyo hapo DJ7 bwana asilie sana wala asiumie sana na asimchukie sana Harmonize, na ikiwezekana pia basi warudiane tu waendelee kufanya kazi, umeelewa? Kwa hiyo wanawake wasiwafanye labda wakosane wagombane na wakose kufanya kazi kwa pamoja, hapana. Yeah.
Kaka, umeiangalia ile ya Haji Manara na Zailisa lakini?
Ile kapo ile. Kapo ile nimeiona, lakini naona kama mieyusho vile. Naona kama mieyusho sababu Haji bwana naye huwa simwamini kwa mapenzi ya muongo muongo sana.
Haji anaweza kana mdanganya Zailisa.
Yule muongo muongo sana, Haji muongo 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 sana. Kwa hiyo ile siamini kwa sababu mimi namjua vizuri yule.
Sawa sawa.
Namjua vizuri kabisa kwa sababu kuna kipindi alikuwa anapenda sana alivyokuwa Simba pale. Alikuwa anapenda sana kuja kwa Tundamani pale. Kwa sababu anapiga story. Kwa hiyo maisha yake vizuri najua vizuri.
Mongo mongo.
Mwongo mwongo ya penzi ile ya bwana yule ni mwongo mwongo. Kwa hiyo pale ni uongo tu pale. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba Zailisa na Haji wanaendana, ndugu yangu.
Kuendana wanaendana, unajua kuendana na kuishi kwenye ndoa muda mrefu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wanaendana kwa sasa hivi kwa sababu watu tunajua wanaona ni kitu kigeni, lakini huyo Zailisa angewauliza waliopita pale, wangemsimulia, angemwambia vitu vingi sana bwana waji umejichanganya. Kwa hiyo unajua siku zote unaambiwa nini adhabu ya nini ya kaburi aijua ni maiti. Waliopita pale ndo wanajua Haji ikoje.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.